Nahama. Wewe si umekataa kodi ya miezi mitatu? Kuna wenzako wanaililia kule. Sawa?
Wapelekee.
Haya. Sasa bi mkubwa, nataka nikuambie pia. Nahisi kile sio chumba ulikuwa umenipangishia. Nahisi ni store.
Sasa ulikuwa unafanya nini muda wote?
Subiri, sijamaliza bi mkubwa. Maana kule mavi ya panya, so panya, so mijusi, kila kitu.
Odi. Kitulizo baba.
Na mama.
Upo.
Nipo mamangu. Shikamoo.
Marahaba. Hii ndio uzee. Mwanangu, kwani naumwa viungo vyote. Mbona leo hujaenda kazini babangu?
Uchovu uchovu tu bi mkubwa, si unajua tena kazi ngumu hizi.
Umenona nini?
Hapana bwana.
Ai baba, nimekuja kuchukua mzigo wangu.
Ah, ile kodi. Usijali bi mkubwa, nimepambana kulingana na uwezo wangu.
Ndio.
Yeah.
Lazima upambane kwa nyumba babako hiyo. Alafu mbona hela nyepesi hivyo?
I don't want peace. I want problems always.
Sasa Kitulizo. Sasa wakunipa kodi ya miezi mitatu kweli?
Nimepambana
Shika pesa yako, umepambana nyumba babako hii. Mkataba unasemaje? Hebu chukua hela zako kwanza. Ulichangia tofali hata moja hapa? Kodi miezi 6. Mbona nipaje kodi ya miezi 3?
lakini bi mkubwa.
Mkataba unasemaje? Alafu jana na mke wako humo ndani mnapika kuku, mimi nimekula tembele na wanangu. Alafu unakuja kunipa kodi ya miezi 3.
God have mercy upon us.
Wanaume wenzako wako barabarani wanapambana kufanya kazi. Kuna kubeba zege, matofali. Wewe umekaa ndani na mke wako. Choma ndani saa 10 nisikukute hapa. Sawa eh? Naomba uondoke uniachie chumba changu.
Lakini bi mkubwa.
Lakini nini bi mkubwa, mimi bibi yako.
Hapana.
Sasa ukiniangalia mimi na bibi yako tunafanana?
Hapana.
Choma ndani saa 10 nisiwakute hapa. Mimi naweza kuwa bibi yako wewe?
Let be poor.
Koma.
Bi mkubwa, nimepata hii ya miezi.
Koma, mimi sio bibi yako.
Bi mkubwa, hii mimi nitaila, achukua hii ya miezi mitatu afu hiyo mingine mimi naimalizia.
Kula.
Kado. Kado.
Abe mume wangu.
Umemsikia bi mkubwa alichosema?
Ndio nimemsikia.
Okay. Basi mimi natoka.
Sasa unaenda wapi mume wangu?
Naelekea mizunguko mizunguko tu.
Aya mume wangu, nitakuombea.
Ah, sawa.
Aya, baadaye.
Ah, we, vyumba vipo. Kodi miezi mitatu.
Nani?
Oa bi mkubwa.
Una makelele. Umejipata?
Sio kujipata tu bi mkubwa.
Haya, niambie Kitulizo maana nimechoka.
Bi mkubwa, umeniambia kabla ya kufika saa 10 niwe nimeshahama, si ndio?
Ndio.
Kwa moyo mweupe naenda kutoa vitu vyangu mimi nahama.
Ondoka.
Usiniambie kama hivyo bi mkubwa ondoka, naondoka kweli. Nahama. Wewe si umekataa kodi ya miezi mitatu? Kuna wenzako wanaililia kule. Sawa?
Wapelekee.
Haya. Sasa bi mkubwa, nataka nikuambie pia. Nahisi kile sio chumba ulikuwa umenipangishia. Nahisi ni store.
Sasa ulikuwa unafanya nini muda wote?
Subiri, sijamaliza bi mkubwa. Maana kule mavi ya panya, so panya, so mijusi, kila kitu kipo kule. Nilikuwa sijasema. Na hapo bado sio mapanya tu. Yaani mpaka mabati yote yanavuja.
This man.
Si umenipata?
Kwani wewe nikuulize swali.
Mimi nilikuforce kukaa kwenye kile chumba.
Hujaniforce.
Si shida zako na ziki zako.
Ndio.
Haya, nenda.
Ndo nakupa taarifa, nyumba yako ni mbovu, mabati yanavuja, mapanya yapo na sio mapanya tu, na mijusi, na sio mijusi tu. Yaani sikuambii, nimeichoka hii nyumba. Sawa bi mkubwa, nimepata watu wananililia. Sawa, fresh.
I don't want peace.
Na ngoja nikusimamie uondoke, na hakikisha ndani unafanya usafi. Watu wakiwa wanajipata bwana. Umefanya usafi?
Wewe si ushasema tuame bi mkubwa? Sio usafi wa nini wakati chumba chako?
I want problems always.
Bora hata mimi na store, hilo jiko la mkaa tu limeisha hatari.
Shukrani bi mkubwa, sisi tunaenda.
Toka ushukrani yenyewe unafiki, mimi nataka.
Sijui hiyo store utampangishia nani, maana mimi
Wapo utakuja tu.
Kwa heri, baki na chumba chako kibovu.
Na jiko lenyewe baya.
mke wangu ndo hapa.
Ah, kumbe ni jirani kabisa mume wangu.
Si unaona na geti kubwa kabisa mke wangu. Nigonge na gonga.
Gonga.
Nigonge mimi?
Ndiyo, gonga mume wangu.
Aya, nagonga. Odi!
Nini? Kulikoni huko? Vipi kugonga asubuhi asubuhi mageti ya watu?
Za asubuhi brother.
Salama vipi tena magodoro, sijui majiko nini, au nyinyi ndo wale wahamiaji kutoka Kongo Burundi huko vita imechachama nini?
Sasa vita kivipi tena brother? Sisi tunajua vyumba vipo kabisa hapo. Tumejipanga mimi na mke wangu. Hii hapa mazingira hela hii hapa ya miezi mitatu kabisa kesh. Yeah.
Subiri. Sawa, hela naiona. Ndio. Hiyo taarifa ya kwamba hapa kuna vyumba sijui kodi miezi mitatu umepata wapi?
Brother, bango ili hapa, vyumba vipo, kodi miezi mitatu. Lile pale. Bango si hili hapa baba. Njoo ona bango hili hapa. Vyumba vipo, kodi miezi mitatu. Haya, hii hapa.
Hai! Jamani. Hawa ni watoto. Watoto ndo walioandika hivyo, hao watoto walioanza kuvuta mimea wakiwa na umri mchanga bana. Mimi siwezi kuandika upuzi kama huo. Wasikia. Hapa mna vyumba. Hapa ni full container. Yaani hapa kumejaa. No room, no service. Vyumba hamna. Katafuteni vyumba sehemu nyingine bana.